Yataenda kutumika katika kufanya kazi za elimu na sio katika kubeba madawa ya kulevya na sio kubeba mambo ambayo hayakubaliki au yasije kugeuzwa sasa ikawa ndio gari binafsi la mdhibiti ubora wa wilaya. Haya ni magari kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu, na ninaagiza kwamba magari haya yasitumike kwa matumizi mengine yoyote tofauti na masuala ya elimu. Naomba hiyo izingatiwe sana, na yeyote ambaye ataenda kinyume, kwanza kibarua chake kimeota nyasi tayari kitakuwa, lakini na hatua nyingine zitafuata kulingana na ni matumizi gani ambayo anayafanya. Na madereva mtakaokabidhiwa haya magari, haya magari ni moto, msije mkacheza nayo. Magari ni kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu. Kwa hiyo hata madereva wakati mwingine inawezekana sio bosi wako anakutuma labda sasa amemaliza kazi kalipaki gari, wewe unaenda kwenye michepuko yako. Ole wewe hata madereva mkifanya hivyo mtakiona cha mtema kuni.
Sitarajii nyinyi mtayatumia haya magari kinyume na lengo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii yako, sipendi niseme mengi. Mimi nitafuatilia utekelezaji wa yale yote utakayotuagiza hii leo. Naamini hilo ni mojawapo. Kwa hiyo nilikuwa natilia mkazo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kutuwezesha kufanya kazi. Naomba nikuahidi yafuatayo. Kwanza, tutafanya kazi kwa bidii, uaminifu, uadilifu na weledi wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba ubora wa elimu nchini unapatikana. Lakini vile vile tunakuahidi kuzifikia shule zote za msingi, sekondari na vyuo vya walimu kama tulivyo katika mpango wetu kwamba ifikapo Juni 2019 asilimia 50 ya asasi zote tutakuwa tumezifikia na kuzifanyia tathmini. Lakini mwisho, tunakuahidi kazi na mabadiliko katika utendaji wetu wa kila siku ili kuweza kuhakikisha kwamba ubora katika elimu nchi hii unapatikana.
Wale wenzangu wanasiasa, mkisikia ilani, huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa namna ya pekee naomba nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utekelezaji wa mambo ambayo aliahidi kipindi cha uchaguzi, na mimi kwa niaba ya Wanaulanga naomba nishukuru sana. Lakini naomba nitoe wito kwa wakurugenzi. Mheshimiwa Waziri, tunapoongea halmashauri nyingi zimechoka, hazina magari, wanayasubiri ya magari kwa hamu sana. Na mimi naomba mkurugenzi wa Ulanga huko huko ulipo, naomba uzipate hizi salamu ili gari liogope kama ukoma. Na madereva, mimi kwa sababu ni mtu wa kijijini najua tabia za madereva. Dereva atakayekabidhiwa gari hili basi anaoa na mke wa pili. Kwa hiyo mimi nawaomba vyombo hivi tuvitumie kwa uangalifu kweli kweli.
Kwa hiyo sisi tumekuelewa, tunakwenda kulitendea haki gari hili tunalokabidhiwa leo.
Shangilie tafadhali. Hongera sana, hongera sana mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri yuko vizuri, kiko kimesogea kabisa. Naomba tumpigie makofi sana tafadhali na vigelegele. Tumpigie makofi sana na vigelegele. Makofi sana na vigelegele tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana. Umetuonyesha ujasiri mkubwa, uwezo.